Mchezo kati ya Bumamuru kutoka kule Burundi wanacheza na Mlandege kutoka Zanzibar. Naam, timu zikitoka sasa baada ya tangazo hilo la MC kuashiria kwamba shughuli ndio inakwenda kuanza, bendera akiwa tayari wenyewe wameshaingia, na huu ni muda pia waamuzi kuingia uwanjani. Mlandege kwa ugeni wao wanalazimika wao ndo kusalimia wenyeji, wana kazi ya kufanya kuweka record sawa sawa, kikosi chao kionekana. Captain wa Bumamuru jazi nambari 30 kwenye mchezo huu Masud Rashid ndo captain, na benchi likifuatilia kwa karibu kuona Beri Zibua tayari. Na kwa filimbi hiyo ni kukaribisha kwenye mchezo wa kufunga funga ratiba hizi za hatua ya makundi. Bumamuru anacheza na Mlandege, Bumamuru wakiwa nyumbani kiitifaki. Zinza jezi nambari 7 kaibetua ndani tena kule, karudishwa tena na tumbukiza kubwa ndani kule, piga shuti la kwenda juu ya lango. Aliunyanyua mpira vizuri sana ule Terence Rukondo, jezi nambari 2, kaenda ingiza ndani kule Kidawa, piga shuti ya chini chini, lakini hajalenga lango. Hakuwa na msimu mzuri sana kwenye michuano mwaka huu, kwenye michezo miwili iliyopita. Bila shaka kazi ya kufanya vihendo hivyo vya hapa na pale kutoka kwa Mudathir Juma. Ndosha na Simento Davi piga mpira mkubwa sana kule Enzo, golikipa amekosa nafasi kwa Mlandege. Goli la kwanza, goli la kwanza linawekwa na Mlandege na anaokota embe dodo hapa Mlandege chini ya mwarobaini. Alichopiga golikipa kinaitwa hola, alipiga hola akajikuta ameukosa mpira ule, akaufunga kwa mbwembwe ile inaitwa sichezi na wewe ile, aka staki mie, aka nje Enzo Cloud. Haya, Bumamuru amechangamka sasa, itumbukiza ndani kule, cheza golikipa anauongezea ni kona. Tumbukiza kubwa na kurusha Rafael Futakamba. Naam, dakika 45 zikimalizika namna hiyo, dakika 45 Bumamuru kutoka Burundi wanacheza na Mlandege. Kagame Cup 2025 imefika kwa Nkurunziza Alfred, aitumbukiza kubwa ndani kule, goal kick Alfred Nkurunziza, lakini ukakatika. Nkurunziza anaanguka tena, Ngabonziza ingiza ndani kule, cheza maridadi goalkeeper Amadi Ubwa. Ndio timing nzuri sana ile. Athir Juma cheza ndani kumtafuta Haaland yule wa Mlandege, papatu papatu ile bado kana kusumbuana sumbuana kule na Alfred Nkurunziza. Mlandege wamejikuta wamempasia mtu ambaye sio wa kwao. Haya, kipa ametoka, ni offside hata hivyo. Pamoja na bado na mpira pia uligonga mwamba haukuingia na kwa ameotea Alfred Nkurunziza. Mbenda huyu anakwenda kurusha boli. Murangira amewekwa chini, jezi yake nambari 18, kiingia jezi nambari 22. Advantage ile anakwenda nao Enzo. Enzo na mmoja, Enzo na mmoja, Enzo anamvinya ndani ya boksi. Namna gani Enzo? Nafasi nyingine ya chuma cha pili. Hamisi M'Sa mzee wa kuchomekea kama anachomekea na mwiko. Kazi nzuri aliyofanya Enzo Claude na kuweka mpira kwenye nyavu na kuwapa Mlandege goli la pili. Alikuwa kama anarudisha kwake hivi, Kaenda na yeye alichomfanyia mwenzake akafanyiwa naye hivyo hivyo. Mambo mengine hayahitaji kiama, unalipwa hapa hapa. Tajaza daftari tu la kuandika makosa. Mambo yakaenda kuwa mazuri kwa vijana wa Mlandege. Ngabonzi za kinyoosha mikono juu, mwendo wa mateka. Kabumbu tumbukiza kubwa ndani kwa lango la timu ya Mlandege. Nafasi nzuri ile, apoteza nafasi ile. Tumbukiza ndani huku, cheza golikipa anapangua Hamadi. Tumbukiza mpira mkubwa ndani kule, cheza Hamadi unamtoka. Ingiza ndani tena chini chini kule na kwenda nje. Goal kick. Uongezea mwendo ndani kule. Tukachomoka katikati huku lakini hajaonekana. Ameamua kuiombea pembeni huku Saidi Hamisi. Saidi weka kwenye njia maridadi sana ile sasa. Ingiza tena ndani kule. Chuma cha tatu wanajifunga wenyewe. Chuma cha tatu Bumamuru wanajifunga wenyewe katika harakati za kutaka kuokoa, akajikuta anauweka ndani ya nyavu. Mohamed Abdul ambaye ameingia kipindi cha pili alizuia cross iliyopigwa na Saidi Hamisi aliyeingia kipindi cha pili, aliweka pembeni huku cross ilipigwa na beki futa kamba. Mohamed Abdul akajikuta anajifunga mwenyewe, ambaye aliingia kwenda kuongeza nguvu ya kukaba, lakini mambo yamemwendea tofauti, anajikuta badala ya kuzuia yeye ndo amekuwa chanzo cha timu yake kubugizwa goli lingine. Imebidi watulie tu, benchi limetulia lipo weka kwenye njia kumtafuta Ndaguimana, jaribu shuti la mbali na linakwenda mbali hivyo hivyo. Goal kick aliamua kujaribu mwenyewe Christophe Ndayikengurukiye, jaribu shuti kubwa kweli kweli, lakini likawa kubwa kama urefu wa jina lake. Ndosha mpira ule vya Mungu. Kuna mchezo ambao si wa kiungwana umefanyika Davis, mambo yakawa magumu, kampiga kichwa cha maksudi, na kama mwamuzi ameona vizuri ile inakuwa ni straight red card, kama mwamuzi atakuwa aliona sawa sawa. Tumbukiza mpira mkubwa ndani kule, anaambia mbona huongei goalkeeper Fortune Chidera, anamwambia ungesemesha. Christophe tumbukiza ndefu ndani kule, amepiga mpira nje. Lucas weka kwenye njia kwa Enzo. Enzo hey. Pengine namna ambavyo aliona yeye ni tofauti mwamuzi, lakini kwa kuna faulu ya makusudi. Naam, dakika 90 zikimalizika, Mlandege wakipata ushindi. Takwimu kwa dakika 90, mipira iliyolenga lango ni 2-3, ile kwenda nje ni 7-3. Hakukuwa na nyekundu, umiliki wa mpira ukienda kwa Mlandege kwa asilimia 52 dhidi ya 48 za Bumamuru FC kutoka Burundi. Dakika 90 zimemalizika, Bumamuru 0 Mlandege magoli 3.